Na tulipoongea na bodi walikuwa wazi sana kwamba kwa kweli wanafunzi wengi wanaomba mikopo ya elimu ya juu wanastahili kupata mikopo hiyo. Changamoto ambayo ipo ni ukweli kwamba bajeti inakuwa haitoshi. Ni kama sisi waheshimiwa bunge tunapoenda kugombea huko, wote wanaogombea wanastahili, lakini sasa inabidi warudi watatu. Kwa lazima utaratibu upatikane, wapatikane watatu, hatimaye moja. Lakini haimaanishi kwamba wale ambao hawakuteuliwa hawastahili. Kwa hata kwenye swala la mikopo hii tuliona kwa upana wake. Nitawapeni kidogo tathmini. Bodi ya mikopo inapitia hatua tatu muhimu kabla haijatoa orodha. Ya kwanza, inapokea majina ya watu wote walioomba. Pili, wanahakiki. Wakisha kwa hakiki, wanawachukua wale ambao wamepata udahili katika vyuo vikuu. Sasa mwaka 2021-22 walioomba mikopo walikuwa 88,688. Bodi ikafanya uhakiki, waliokuwa na sifa zile ambazo bodi inazo wakawa 81,654. Hii inamaanisha kwamba kwa vigezo vya bodi hawa wote walistahili kupata mikopo. Hata hivyo, baadaye waliokuwa wamekidhi vigezo vya udahili katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, kwa sababu unaweza kuwa na kigezo cha mkopo lakini kumbe kule kwenye taasisi ya chuo kikuu haujapata sifa za udahili. Kwa waliokidhi wakawa 74,312. Kati ya hawa bodi iliwapa mikopo wanafunzi 70,603. Kwa hiyo utaona kwamba waliokosa hapa ni chini ya wanafunzi 3,000. Mwaka huu hali ikoje? Mwaka wa fedha 2022/23 Walioomba wanafunzi 97,760. Baada ya uhakiki wa bodi, waliostahili wenye sifa za bodi wanafunzi 85,876. Baada ya bodi kufanya uhakiki kwa mujibu wa udahili, wanaostahili mwaka huu ni 80,502. Lakini sasa mwaka huu bajeti ambayo bodi wanayo kwa wanafunzi wa first year, kwa sababu tukumbuka waheshimiwa bunge, bajeti ambayo tulipitisha hapa ni bajeti ya shilingi bilioni 570 kama mwaka jana. Lakini kwa sababu mwaka jana waliongezeka sana, ina maana wanafunzi wanaoendelea, wale waliokuwa wanaendelea haiwezekani ukawatoa, lazima wapate. Kwa hiyo kwa sababu bajeti ni ile ile, katika wanafunzi 80,502 wanaostahili kupata mikopo mwaka huu kwa mujibu wa bajeti, sio kwa mujibu wa sifa, ni 42,000 kamili. Sio kama mmepata hapo. Wanafunzi 80,000 wanaostahili au wenye sifa za kupata mikopo na ambao wamefanyiwa uhakiki, lakini bajeti ambayo tunayo ni 42,000 ndio ambao tukapata. Kwa hiyo karibu wanafunzi 40,000 hawatapata mikopo. Kwa hiyo ndio maana message zimekuwa nyingi kwetu kuliko mwaka jana. Sasa huu ndio msingi wa changamoto ambayo tunashughulika nayo, na ni muhimu kutibu tatizo badala ya kutibu dalili za tatizo.